Simu ni kifaa ambacho kinasababisha mawasiliano kuchukua nafasi. Sasa kilichoko ndani ya simu anahusika nacho mwenye simu, na huu ndio ukweli. Na hapo ninapokuja nadharia kwamba kwenye mahusiano kila mtu ashike simu yake, lakini tunasahau kwamba familia, watu wakiamua kufunga ndoa wakawa familia, huu ni mwili mmoja, maanake hakuna kitu anatakiwa kufichana. Mawasiliano halisi hategemei tuandikiane au tupigiane simu. Mawasiliano halisi kwenye mahusiano yapo katika kitu tunaita non-verbal communication.
Non-verbal.
Yes, non-verbal communication.
Okay.
Tunasema mtu yeyote anayezaliwa anakuwa na biological emotions, yani hizi hisia za kiasilia, uoga, furaha, joy, hivi vitu mtu anakuwa navyo, anakuwa amezaliwa navyo. Sasa hivi vitu ndio vinabeba uhalisia, ndio vimeshikilia mahusiano ambavyo havisomwi kwenye maneno, vinasomwa kwenye alama. Mahusiano ili yaweze kuwa imara, ni lazima mawasiliano yenu yaanzie pasipo kuongea, yaanzie kwenye ishara. Tunaposema words communication, non verbal, ile sura inasema nini, ishara ya mtu huyu inasema nini, huyu mtu akireact hivi anamaanisha nini.
Okay.
Hapo ndipo ambako mahusiano yamelala kwenye aina hiyo ya mawasiliano. Bahati mbaya simu imekuja kuondoa hicho. Hakuna tena muda wa kuanza kuangaliana usoni, hakuna tena muda wa kuanza kusikilizana, hakuna tena muda tunaopeana pale nyumbani. Simu imekuja kujenga kitu ambacho kinaitwa usiri. Tumesema naweza kutaja madhara sasa ya kwenye simu, ya kwenye mahusiano.
Okay.
Simu imejenga kitu kinaitwa usiri. Yaani sasa hivi kwenye familia baba ana siri, mama ana siri, na zimefichwa kwenye simu.
Aha.
Ndio nadharia iliyojengeka kwamba nikitaka kumjua Mr. Richard vizuri nishike simu yake.
Okay. Labda hapo niulize kabla tujaendelea. Hapo zamani hatukuwa na siri?
Siri zilikuwako, lakini zilikuwa zinakaa moyoni kwa mtu. Nitakuja kutofautishia.
Ah, sasa hizi tumezihamishia kwenye simu.
Yes, nadharia iliyotengenezeka ni kwamba nikitaka kumjua Mr. Michael nishike simu yake.
Aha.
Kwa hiyo imeondoa, niangalie hicho hicho kiondoa. Mke tena hakuuliza tena Mr. Michael what's going on? Hakuuliza tena Mr. Michael unajisikiaje leo?
Anaenda.
Hakuuliza tena Mr. Michael kuna kitu nimekisikia kiko hivi na hivi. Hapana. Akisikia kitu hata kibaya anaenda kwenye simu. Akitaka kujua matumizi yako ya fedha, kama unatumia vizuri, anakimbilia kwenye simu.
Kwa hiyo kama ukitaka kuwa mjanja kwa kujifunza ulichokisema saizi, nikiyaficha mambo saizi, nikiweka siri moyoni, inawezekana ikawa ni siri ya ukweli zaidi, kwa sababu hakuna anayetaka kujua siri yangu ataifuata kwenye simu na hata ufuata moyo wangu, including mke wangu mwenyewe.
Ikawa ni siri ya Yes. Yes. Na ndio maana hapo niseme jambo kwamba ukiweka siri moyoni, tukiondoa nadharia kwamba siri za Mr.
Okay.
Michael zipo kwenye simu, tukarudi kwenye siri za Mr. Michael ziko moyoni, hapa ndio tutaenda kujenga mahusiano, kwa sababu itamlazimisha mwenzio atafute kujua ukiseme wewe. Kwa hapa tulisha kwanza, tulisha kusikilizana. Jambo la pili ambalo simu imejenga kwenye mahusiano ni hali ya kuondoa ukaribu wakati ya watu wawili ambao wanahusiana. Ule ukaribu, Waingereza wanasema intimacy, imeondoka, kwa sababu intimacy ni na vitu vingi. Sasa hivi unarudi nyumbani, mama kashika simu, anataka apate taarifa za Instagram, apate taarifa za WhatsApp, apate taarifa za nani, apate taarifa za na wewe ndio hivyo, upate taarifa za ofisini, upate taarifa za rafiki yako, upate taarifa za hujaingia mitandaoni kutwa nzima. Unaporudi nyumbani, ile communication inaondoka, kwa sababu kila mtu wakati wa jioni yupo ana search nini kimetokea kwa siku nzima. Hakuna anayemwangalia mwenzie karudi na mudi gani, kachoka, yuko sawa, hayuko sawa. Huo muda hatuupati kwa sababu ya simu, kwamba hawa tena hao tena kukaa wakaongea, hawapati kitu kinaitwa play time together.
Okay.
Yes, ile interactive play hawaipati. Yaani ni watu ambao hawana muda wa kukaa hata wakacheka wakajadili, hapana. Most of the time wapo kwenye simu. Dhara la tatu lililotokea ambalo na yenyewe pia ni baya sana ni kuamini kwamba msingi wa mahusiano umebebwa na simu. Ndio maana kuna kauli zinasema, mwanamke anaambiwa simu ya mwanaume ni kitunguu maji, simu ya mwanaume ni bomu la machozi, kwamba usiishike, kwa sababu ukiishika kuna vitu utatoka navyo ambavyo vinaweza vikavunja mahusiano. Maana yake ni kwamba tumekeuka, tumeacha vyote ambavyo ni misingi ya kujenga mahusiano imara, tumehamishia kwenye simu, kwamba kitakachotokea kwenye simu kitaamua mahusiano yaendelee yasiendelee, kitaashiria amani au kitaashiria Fujo.
Lakini hapo msingi unatakiwa uwe wapi?
Tutaongea baadaye. Yes, tutaongea msingi unatakiwa kwenye nini.
Tutaongea baadaye. Okay.
Kwa madhani kwamba watu imani ndio kile kinaanza kwenye imani, ndio kinakuja kwenye ulimwengu wa kuonekana. Sasa kwenye imani ya watu wamejenga hiyo nadharia kwamba sasa hivi japokuwa hawasemi, lakini ndivyo ilivyo kwamba simu ndo msingi wa mahusiano. Ukimess up kwenye simu mahusiano yamekufa. Kwa hiyo tunafanyaje ili tuishi kwa amani? Tunaweka mapassword. Naweka password nyingi ili mwenzako tu, ili umpe amani mwenzio. Lakini hapo cha kuzingatia ni kwamba tunasema usimcomfort mtu, yani usimtie moyo mtu kwa uongo, mtie moyo mtu kwa ukweli. Wanaume tuna msemo wetu tunasema kwamba mimi nikiweka password kwenye simu nalinda mahusiano, ila mke akiweka password kwenye simu, hapa kuna tatizo hapa. Huo ni msemo ambao upo.
Tunajua si ndo walinzi sana wa mahusiano.
Ehe, nadharia. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna kitu hapa kiko ndani ya simu ambacho hatutaki sisi leo mwenza akijue, kwa sababu akikijua mahusiano yataharibika. Bado nako nadharia kwamba mahusiano yamebebwa na simu. Kwamba simu ikiwa wazi, haina siri, haina nini, haina kitu kibaya, mahusiano yatasimama. Lakini ikiwa na vitu vya hovyo kidogo, mahusiano yatavunjika.